Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hali wassalatu wassalamu ala almifdhal sayyidi alladhi lahu sahabun wa al. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, mtazamaji, tumerudi tena kwa mara nyingine leo kwa ajili ya kukupa somo. Miongoni mwa masomo ni katika masomo tulishawahi kueleza huko nyuma, lakini tunataka kuboresha zaidi somo letu la leo. Leo tunataka tuelezee dalili za mtu aliyerogwa na namna gani anaweza akapata suluhisho la tatizo lake hilo alilorogwa. Kwanza ajue kwa dalili gani itamfanya ajue yeye karogwa. Katika dalili hizi ni miongoni mwa zile dalili 300 ambazo tulikuahidi kukupatia, dalili 300 za mtu aliyerogwa. Sasa wewe leo chukua dalili hizi, miongoni mwa dalili hizo utaweza mwenyewe kuangalia katika dalili zile na dalili hizi. Je, wewe unahusika katika dalili zipi? Ukishapata kujiona kwamba dalili hizi ulizokopo nazo umerogwa, fanya jitihada za makusudi kupata tiba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameisisitiza wewe uipate. Sasa hivi watu wameingia katika wimbi la watu ambao wanaitwa ni mafundi, wanafanya kazi lakini hawafanyi kwa kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, wala hawafuati vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza. Matokeo yake wanawafanyia watu vitu vya ajabu sana na hawapati mafanikio yote. Njoo katika siri ya Qur'an biidhnillahi alkarim, utaona ni kwa namna gani Allah anafanya maajabu yake katika Qur'ani hiyo. Uchawi. Uchawi ni kitu kibaya sana. Ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea madhara yake. Na Mwenyezi Mungu ameeleza kwa ufupi tu madhara ya uchawi. Lakini kile alichokieleza Allah ndani ya Qur'an ndio kimebeba maisha ya dunia. Kwa sababu alieleza kwamba katika uchawi ule wayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, yani maana yake uchawi unatenganisha kati ya mke na mume. Unaweza ukajiuliza kwa nini Allah asingesema unamlaza uchawi mgonjwa wa miaka 10 20. Ameeleza swala la kutenganisha kati ya mke na mume. Unaweza ukaliona ni jambo dogo sana, lakini kumbuka katika mke na mume ndo anapatikana mwanadamu mwingine. Kwa hiyo hapo uchawi unapomtenganisha mtu na mkewe, maanake uchawi unataka watu wasiwepo duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ni alama gani ambazo wewe sasa utazijua kwamba mimi hapa hasa nimerogwa nikiwa na alama hizo? Mtaalamu anatuambia al-a'rad, alama allati ambazo tadullu ala annaka masuhuru hiya tali, alama ambazo zitafahamisha kwamba wewe umerogwa ni hizi zinazofuata hapa. Ya kwanza kabisa, na tuliwahi kuieleza hii alama hii, tuliwahi kuieleza, tunairudia tena. Alama ya kwanza, mtaalamu anasema i'radu shakhsi anil ibadati bilmujmali, ni ile hali ya mtu kutotaka kufanya ibada yeyote, kufanya ibada yoyote. Akiwa ni Muislamu hataki kufanya ibada kabisa, yani kuswali, kusoma Qur'ani, hataki kabisa, na akisikia adhana anaweka mikono kwenye masikio yake, hataki kabisa kusikia jambo hilo. Sasa hili inawezekana mtu akawa ni mvivu, ikaja katika hali ya uvivu. Inawezekana mtu hajui muhimu, lakini mchawi anachukua nafasi kubwa, akikuroga akuepushe na ibada. Kwa hiyo ukijiona hapo ndugu yangu unanitazama, kwamba mambo ya ibada uko mbali nayo sana, yani hutaki kabisa sala la ibada, hutaki wewe kusoma Qur'an, na hata ikisoma Qur'ani mbele yako unachukia. Hata ukifungua simu yako ikija Qur'ani tu unairusha mbele, unataka kuangalia vitu tu vya dunia dunia, lakini mambo ya Mungu huyataki. Basi ni ishara kwamba wewe umerogwa. Namna gani utatatua? Basi endelea kubaki hapa, tutakuelezea suluhisho la dalili hiyo na namna gani unaweza ukaiondoa. Lakini anatuambia mtaalamu huyu, al-a'radh hiya i'radu ash-shakhs 'anil ibadati bil mujmal Wanufuru min dhikrillah wastithqali taa wa adamu raghbati fi samai kulli ma yahusu din. Mtaalamu anatuambia maneno haya, dokta huyu anasema kila unapotajiwa jambo la kheri, unawezekana upo katika jamii inakwambia pale kuna msikiti unajengwa bwana, unatakiwa utoe kidogo kwa ajili ya Allah. Hutaki kabisa mambo yahusianayo na mambo ya Allah. Kwa hiyo ukijiona una dalili hiyo, ndugu yangu, basi fanya jitihada za makusudi, na tuna suluhisho la kuweza kukupatia ili uepukane na hali hiyo, kwani uchawi unakukorofisha wewe na Mungu wako, alafu lazima urudi kwa Mungu, utakwenda kupokelewa kwa namna gani? Dalili ya pili katika leo ni kwamba tunakueleza kitaalamu. Mtaalamu anasema tikrarul ahlami almufzia walkawabis lada almashhur ay ladaik fi naumik. Maanake ni kwamba ni kupata ndoto za vitisho sana. Yani unapolala usingizini zinakuja ndoto za kukutisha sana, lakini yanakuja majinamizi, yani maanake unakuja kubanwa katika shingo hivi unapolala, pumzi inapata shida, yani ukishtuka pale unajikuta unapumua kwa kasi sana, yani unahema, unahema kweli kweli. Ukijiona ndoto zako ziko kwa namna hiyo, ndugu yangu, na unanitazama hapa sasa hii, ukajiona wewe usiku kwako ni mbaya kuliko mchana, unatamani ulale mchana lakini sio usiku, kwa hofu unayopata katika ndoto. Hii ni ishara kwamba wewe usiku watu wanakutumia bwana, na wameshakuroga zamani kabisa. Unatakiwa ufanye jitihada za makusudi ili uepukane na hali ya namna hiyo. Lakini dalili ya tatu ambayo kwa leo huenda tukamalizia au tukakuongeza hiyo ya nne kwa leo, dalili hii ni katika dalili muhimu sana, unatakiwa uiangalie sana. Mtaalamu anatuambia ni ile hali gani? Atawahumu wa adamu thubuti min al-umur wa ikhtilatu al-hikami wal ahdathi wal awqat. Mtaalamu anasema bwana, ni tabia ya kutojiamini. Yani kila unapokaa unahisi fulani ananisema, huyu fulani huyu fulani huyu ananiroga, huyu fulani huyu. Yani wewe tawahum, muda wote unatuhumu, muda wote unahisi kwamba fulani anakufanyia jambo baya. Yani hujiamini, unahisi kuna mtu yuko nyuma yako, unahisi kuna vitu vinakutembea, unahisi ukila wewe labda hicho chakula kimewekwa sumu. Yani unahisi vitu vya ajabu ajabu, hautulizani katika ile nafsi yako. Yani muda wote una wahaka wa roho, nafsi yako ina wasiwasi. Unapokaa hujiamini, popote unapoingia huwaamini watu wa hapo. Kama una tatizo hilo, ni ishara kwamba wewe umerogwa. Nini cha kufanya? Hakikisha unatazama namba zinazopita katika skrini yako ili uweze kupata msaada mkubwa sana. Na tumekuandalia dawa mujarrab sana, inaitwa Arrasan. Dawa hii hujawahi kuisikia, hujawahi kuiona. Dawa hii ina msaada mkubwa sana. Punde tu tutakuletea picha yake ilivyo, lakini dawa hii inawatibu wale wote waliopata mitihani hii ambayo nimekueleza na mengine katika masala ya kijini, mashaitani na masala ya hasad pamoja na kijicho kinachosumbua katika jamii yetu. Ninachokwambia, nisipoteze sana muda wako, una mambo mengi ya kufanya. Fuatilia channel yako ya Tawalani Online TV ili tukueleze tena kitu chengine kinachokuashiria na kukufahamisha kwamba wewe umerogwa. Ni kwa namna gani utajitibia? Basi wewe fuatilia channel ya Tawalani Online TV na tutakupatia dawa ya Arrasan. Arrasan ni kiboko ya wachawi. Kama unatamani umkamate mwanga wako, mchawi wako, mbaya wako, umjue ni nani, kwa nini anakufanyia hivyo, umkute mlangoni kwako, basi Arrasan kamatana na dawa hii. Ni katika dawa zenye maajabu sana. Nitaandaa somo maalum kuielezea dawa hii inaitwa Arrasan. Kwa hiyo wale wote walio na matatizo mbalimbali haya niliyoeleza na mengineyo, basi walazimiane kupata dawa hii Arrasan. Basi ni kiboko ya wachawi, ni kiboko ya wanga, ni kiboko ya majini wachafu, ni kiboko ya nuksi, ni kiboko ya matatizo mengi ambayo yanatusumbua biidhnillahi alkarim. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.